Oh yes, oh yes. Thank you very much for always watching my content pale hapa YouTube. Mazee, nashukuru tena sana. I continue asking that you continue subscribing and watching and liking and leaving a comment. And now I want to bring you this Kenyan gospel legend, mazee. He's been doing great work. Anaimba nyimbo za Kikamba, lakini the sound that is singing, mazee, is a global sound. Ladies and gentlemen, I want to bring you, hey, the man himself, Wilberforce Musyoka. Acha tuone anasemaje. Nguma eyo sumeke angai. Mtazamaji, karibu tena sana. Leo tuko na mtumishi mwenyewe ndani ya nyumba. As I had told you, as we had advertised earlier, umeona kwa poster zetu mkaona kwamba leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu. Kuna mtu ambaye aliona hiyo poster akasema, "Ah, huyu ndio ule king of gospel huko Ukambani." Nikasema, "Why? Well, mimi sijui." Nikasema, to me I can say yes, because if you look at his songs, even you listen to the songs, there's something ambao unaipata, and that is why the great man of God is here. Ama I can say the man who serves a great God, ama the greatest God ako hapa. Kuna wengine wanataka kuitwa great, wanataka waseme God is the greatest. So ladies and gentlemen, those are watching us on YouTube, welcome family. Adwa Ukambani, watatuambia kwa karibu mnasema namna gani. Alafu everyone, maybe you are to Nairobi, Western Kenya, everywhere, Eastern, Central, every place by the way, because nyimbo za mtumishi zimejulikana kila mahali mpaka Nigeria, South Africa, Tanzania, even USA. Yes, kwa hivyo Europe, Australia, every place, welcome on board. Tukaweza kuingia pale YouTube, you can leave a comment by the way, because tutakuwa tunasoma hizo comments zote. Alafu pia Facebook page yetu ni Mwangaza TV, ingia pale, leave a comment. Yeah, wimbo upi wa mtumishi wa Bwana Wilberforce Musyoka ambao unakubariki tena sana. Yes, na Mungu atakubariki sana because many of all his songs, great songs, great songs. Alafu Mungu atakubariki sana. Kwa hivyo ladies and gentlemen, kings and queens, boys and girls, I want us to introduce the king, the man who serves the greatest king, of course. Kutoka all the way from Ukambani, Kenya, I want to bring you the gospel minister himself, Wilberforce Musyoka. Karibu sana mtumishi.
Asante.
Good to have you on.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Thank you, sir, for having me.
I'm so much humbled to have you here, man.
Wow.
Karibu sana.
Asante, nimesikiza hiyo intro. Wewe. Yeah, thank you for having me.
Yes, sir.
Yeah, kwa wale hawanijui, my name is Wilberforce Musyoka. John is my father. Musyoka is my other name. And John is my father.
Oh, John is your father? Wow.
Musyoka is ile jina nilipewa nikikua kuwa. Actually ilikuwa Musyoki.
Oh, Musyoki.
But sasa nikaweka ka.
Ka. Kwa hivyo hakuna mtu kwa familia anaitwa hiyo jina Musyoki.
No.
Oh, ni wewe ulijiwekea?
Ni mimi tu niliitwa Musyoka.
Kwa hivyo usanii ulitoka kitambo.
Kidogo tu kidogo by hii kipindi hicho nilikuwa na okay, mimi saa hii sitaki kuongelelea usanii sana, but because usanii ni kazi ya akili, na hiyo nilikuwa nafanya nikiwa secondary school, ndio nilikuwa naandika mashairi Taifa Leo kipindi hicho
Utumishi. Ushaandika mashairi Taifa Leo?
kabisa.
Miaka?
Nilikuwa kitambo sana nikiwa form 2, form 3, form 4.
Wow, which school was that?
Ivingoni Secondary School.
Hivi?
Ivingoni.
Ivingoni. Iko Makueni.
Iko Mtito Andei hapo kando. Huko ndo kunaitwa Ivingoni. So ni interior kabisa.
Ivingoni.
But Biblia inasema ufanya mito jangwani. You qualify.
I get you, sir.
Yes, sir.
Yeah. Unajua kuna mtu aliuliza, can anything good come from Nazareth? And now can anything good come from Ivingoni?
Yes. Yes.
Now it's not just something good, something great.
Yes. By the grace of God, of course.
By the grace of God.
Yes, sir.
Na mtumishi wa Bwana, umeanza na kusema kwamba your father, umesema kwamba your father alikupatia, John is your father's name.
John is my father's name.
So speaking of your father, how many siblings are you in the family?
Right now, tulikuwa watoto 8.
8.
Yes. Yeah, of course tulikuwa watoto 8 na wawili wakaondoka. Yes.
Wow. So you are 6.
Now we are 6.
Wewe ni namba ngapi?
Mimi ndio nafunga.
Ah, wewe ndio David.
Mimi ndio yule ako huko chini.
Wewe ndio ule David whereby Prophet Samuel angekaa chini mpaka Daudi akuje.
Yeah. Sasa Daudi alikuja.
Daudi alikuja. Was it according to your father's expectation ama against?
No, of course it's expectation.
Aha.
Hicho kipindi si kama sasa. Watu walikuwa wanaipokea baraka ya watoto mpaka watoto 8, watoto wengi sana. But right now naona mambo imebadilika kidogo.
Oh, as in, yani, when you were growing up, did your father expect kwamba wewe ndio utashine kwa watoto sana ama something like that?
Hakunaga tu, hakuna mzazi anakuambia huyu nilikuwa na expect kwamba ndiye maybe atatokea ama atakuwa baraka kwa familia ama ataiweka familia katika limelight. But by the grace of God, nilijipata tu Bwana amefanya kazi na mimi na bila kujua nikajipata nimejulikana na nikaamua kuendelea kumtumikia Bwana.
Wow.
Yes, sir.
Beautiful. So, which song brought you into the limelight? Because uko na nyimbo mingi sana, mtumishi.
2012 I started singing my first album ambayo inaitwa Netelete Nikuone.
Nete?
Netelete.
Netelete.
Waiting upon you, Lord.
Oh, waiting upon you.
Yes, so hapo ndo nilianza na huo wimbo ndio ulionitoa. Yeah.
Unaweza kukumbuka vile ulikuwa unaenda? Chorus.
Nakumbuka netele tona kwani kuone, netele tona kwani kuone, mwana wa Ngai, netele tona kwani kuone, netele tona kwani kuone.
Neteleto. Nani kuone, hallelujah.
Yeah. Nenda nikuone, nenda nikuone.
Nani kuone.
Perfect.
Ah, perfect song.
Yeah.
Beautiful, simple, straight songs. I love your administration.
Yes. Amen.
Yani kuna venye tu nyimbo zako zikikuja ukizisikiza unaona tu uwepo wa Bwana, una feel, yani it's not just a song.
You see, it's not how you, but it's not about venye una complicate ule wimbo. Kile kinasaidia ni kile kinausukuma ule wimbo kutoka kwa moyo wako, kutoka kwa the system.
I get it.
Because usipokuwa na hiyo na ubaki na sauti, ule msukumo ambao unasukuma kile kitu kufikia maisha ya watu na kuyabadilisha, ni muhimu sana kuliko wimbo wenyewe.
Aha. Speaking of hiyo kitu inaisukuma hiyo wimbo. By the way, ni nini inasukumanga nyimbo zako? Because mtazamaji ukiangalia nyimbo za utumishi Wilberforce Musyoka unapata kwamba they are audio songs.
Yes.
Audio zenye ziko na video 3 million, 4 million, 5 million, very many millions of many, very many views pale. Yani hata wimbo hauna video. Keep watching. I hope unaendelea kuenjoy sana your interview, ni that conversation. So please, kabla uendelee kuwatch, please to subscribe hapo, leave a comment, keep sharing, alafu itakuwa ni jambo poa sana. The person that maybe mtu unataka tuendelee kuinterview, maybe kama you want maybe somebody to come on this platform, enda hapo kwa comment, sema you want this one and this one and this one, na sisi tutafanya bidii kwamba tukaweze kumpata. So keep watching. It's an audio song. Wewe umeimba tu ukaachilia pale, lakini it's in millions.
Ni neema, neema nimependa kuambia watu ni neema, kwa sababu neema ni kipengele ambacho kinafanya kazi zaidi ya ujuzi.
What is that one thing pushing?
Ya neema ni kitu ambacho Mungu humpatia mtu, na this is the truth about grace. Ni lazima Mungu ajue nikikutrust na hii neema, hii neema itafanya kazi sana. Na hautaitumia vibaya. You see, kuna watu ambao wakipewa hiyo neema, Mungu anakutumia, unagusa maisha ya watu, it's that following later unaipeleka vingine. Lakini utarealize kwamba watu wengi ambao wako na neema, wacha fame, there is a grace. Unapata huyu mtu si kwamba anajulikana sana, lakini ile kazi anafanya inagusa maisha ya watu na later anaanza kujulikana. So that grace is very important when it comes to ministration, because anybody can challenge anything ambayo imepikwa kwa akili. Watu wanaweza, hata watu hawana Mungu wanaweza challenge ujuzi, lakini ujuzi Neema, hakuna mtu anaweza challenge grace. Yeah.
Hakuna mtu anaweza challenge grace.
Yes.
Very powerful statement.
And that is very important.
Very.
I think kile ambacho watu wanastahili na tunastahili kutafuta ni wakati Bwana ametusaidia na sauti nzuri, at least let us tuamini kwamba hii sauti bila hiyo neema haitawahi nipa kile kitu ambacho ninahitaji kufikia maisha ya watu wengi. Ya, na hiyo ndio inafanya Kikamba inakuwa kuna mtu asikii, lakini kuna kitu anasikia. There is still ministration, hata kama mtu haelewi hiyo lugha. I believe hata wewe mwenyewe pia hausikii Kikamba, lakini kuna ako ka kitu ambako kanaingia ndani na unasikia huo wimbo umetumika kuyabadilisha maisha yako, kuyagusa maisha yako na kulete a different a turnaround.
Ukweli. Yes.
Hata kuna wakati mwingine watu huwa wamefika mwisho, mtu anahisi kwamba maisha yamemlemea, amefika kwa ukuta, lakini kwa kusikiza wimbo ambao uko na neema, hata kama uelewi, unatumika kuyahudumia maisha yako na unapata tumaini. Yes.
Speaking of songs, something in the song, bado niko tu hapo. You see the Bible says kwamba kulikuwa na two builders. One built his house on the rock. The other one built on the sand. Mawimbi ikakuja kila kitu, but the one mwenye alikuwa amejenga kwa mwamba hakutingizika.
Yes.
Now, mtazamaji angependa kujua your foundation, because there are many musicians, many artists, but wewe you are not an artist, you are a gospel minister. Na umegwama kwa hiyo mwamba. How was your foundation like to make sure kwamba now we have Minister Wilberforce, not artist? You are getting my question?
Yes, sir.
Kindly.
So there are things that every minister must have, and they are foundational. One of those things is having a very good system that will help you to deliver and help you, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu, tunaishi mwilini tukiwa watu wa rohoni. So kile ambacho unahitaji, number one, you must have someone ambaye ako juu yako, ambaye unamwangalia, na mwingine ambaye ako chini yako ambao anakuangalia, kwa sababu hiyo bado itakusababisha ukuwe na wapo watu ambao mimi niko hapa najua these are my sons and these are my daughters, na I can't give up because I have those people and wananiangalia na kuna mahali nawapeleka. Hiyo huchochea sana hata katika ulimwengu, hata katika maisha ya kihuduma. Number two, you must have a church, because a church ambao una fellowship.
A church.
Sikukwambia kwamba niko na fellowship na Deliverance Church Airways and Airways Utawala, yeah, and Reverend Michelle Mangeli and Pastor and Reverend Hester Michelle.
Oh, Airways ni hapo Utawala. Aha. Aha.
Hao ndo wazazi wetu wa roho na ndio ambao waangalizi wa maisha yetu ya rohoni.
Wow.
So lazima uwe na huyo mtu ambaye anakuelewa na anaweza akakucorrect na anaweza akakuita ukaenda, na una hofu kwamba hata nikitamka, hata nikiwa kwa hii show, nahisi what will my pastor, the man of God, atasema nini akiona this kind of a conversation? Because it is very important. Watu wengi bila hiyo system wanafika mahali unakuwa there is nobody to correct you, there is nobody to guide you, and that is very important in ministry. So foundation hiyo ni muhimu sana. And then apart from hiyo foundation, lazima uwe na watu ambao unalea, watu wanakuangalia, au watakutia moyo, au ndio watakwambia, "Daddy, wewe jitie moyo, Wakati mambo yanainuka, wakati unainukiwa, hao ndo watu watakushikilia mkono. We know that you are a man of God. We know the grace that you carry. We are here because we want that grace. And please keep on. We are here. Know that we are here praying for you. So that kind of a system will keep your ministry health. Because the health of your ministry ni muhimu ikuwe na ako ka system. And then number three, it's a must to be a spiritual person. Kwa sababu what you are giving to people is a spiritual administration. So ukiwahudumia watu kiroho, lazima uwe mtu wa rohoni. Watu wengi bila roho utachoka. Bila roho hautaweza kufanya wimbo wa pili. Bila roho hautakuwa na ufunuo. Utategemea ujuzi kuliko revelation. And revelation is one of those things that nourishes our spirit and our mind also. So that is very important. Kwa hivyo hizo structures ni very key kwa haya maisha ya kihuduma. And I think hapo ndo mahali watu wengi tuna
Tuna miss the point. I mean, miss the mark.
perfect. Yes.
Wow. Beautiful. Jana tulikuwa tunazungumza na mtu tukasema kwamba Kenyan music kuna kitu ambayo tuna lack. We lack the global niche, the global tuseme the global taste of music, where you see gospel music iko ama muziki yote lazima kitu ipush. A spirit must be behind that thing. Hata secular wimbo ikitrend lazima tu kuna kitu inaipush. Sasa sisi tuna invest sana kwa hizi vitu nzuri, sweet videos, which is good, eh? Kama video zako ziko mwa audio studio nini nini, but we forget the spiritual bit and integrity.
Thank you. And integrity. But there is something I want to say hapo, kwa sababu number one, lazima na sisi watu wa Kenya tujue pia Kenya ni Ulaya. Ulaya inategemea na mahali huko. Wale wako ng'ambo wanasema wanaenda Ulaya. Ulaya hapa Kenya ni ng'ambo bado.
Wanaenda ng'ambo.
Unaelewa? So the problem ambao nimeona na si shida kubwa kwa sababu God is helping us ku overcome hiyo is tumekuwa na kipindi ambacho watu wametrust sana mziki ambao unatoka nje ya nchi, not forgetting that we have our own sound.
Nje.
It might not be as theirs, but we have our own sound. So, and with no time, this sound itakuwa inatafutwa mataifa mengine, kwa sababu hizo sound zinategemea pia na culture. So kile ambacho mimi naamini na ndio maana nimeshikilia ni kwamba I know we have our own sound. I saw you playing nguma. Yes. So that kind of a sound ni ya wale ya watu ambao Bwana amenipaka mafuta ni wahudumie. Hao watu ndio wamenifanya uniite hapa leo. So we have that sound. It might not be that global, but it is going there because kuna watu ambao tungewafikia kwa hicho kiwango, but with time tunaendelea kuwakuza na kuwakuza waelewe kwamba there is a different version of this music that tunaweza waletea, na ni nyinyi mfungue mioyo yenu muikubali. So when I began singing that time kitambo Ukambani, hakukuwa na music slow. Yeah, haikuwa music ya slow, haikuwa mingi. But you see now 10 years
Oh, by the way, nyimbo za Kikamba zinaanza na climax.
Zilikuwa zinaenda mbio.
Climax.
But 10 years down the line, people waka accept kwamba pia tunaweza punguza tempo, speed na tukaongeza material, tukawa now we are able to communicate.
Tempo.
Because I want to tell you, Mihona, that it is not easy to communicate wakati hiyo beat iko mbio,
Ah, I get you.
giving a very strong message. So ndio nilipunguza mimi nipate nafasi nzuri ya kucommunicate and preach, na ni preach kwa sababu nataka kupreach, nataka kuambia kupreach kama kuna watu wamekaa.
Ya communicate vizuri, comfortably.
So when I'm singing, nataka kuona watu wakikaa niwaimbie. So tukapunguza. With time, God ametupatia grace, Huduma yetu imeanza kukubalika ya namna hiyo. Najua kuna watu wengi wanajua nyimbo naimbaga inaitwa Nenevwa Nenevwa Ndiaona Ngaita.
Yawe.
Hey, good.
Nilikuwa mahali ukiimba, tutaongea hiyo story baadaye.
So una realize watu wameanza ku embrace hiyo, but it was not there just because of our culture. But you see now we are growing them to your level, and there is a sound that is coming from this land. Right now Bwana ameanza kuipatia neema. Unapata saa hii kuna mikutano mingi ya live concerts. Watu wameanza kupunguza playback, na walipoanza kupunguza hiyo playback, saa hii sasa tumeanza kuingia kwa a place where we can minister beyond the 7 minutes ambazo tulikuwa nazo studio, kwa sababu kuna vitu ambazo hatungeimba hizo dakika 7.
Ukweli.
But when we are having that kind of a meeting, it's very much possible for us to be able to minister to people. Yeah, so that tunaendelea kugrow hivyo, kugrow hivyo. So this kind of a niche is coming into our it's coming.
It's coming. In fact, sasa umegusa venye nilikuwa nimeuliza, sasa umefikia my discussion because the global niche of music ni hiyo live ministration.
Yes.
Hakuna wimbo yote imeenda global iko na millions, hundreds of millions of views kama si nini live. Most songs, most ni live.
Mostly ni live. Nigeria kidogo wana kuna zao nyingi ambazo sasa ni za studio tu, but later they do the live version of them.
Live. But when ukiona live ikikujia, kuna venye even the anointing na venye ministration wise to somebody's soul inakuwa.
Yeah. Live inakuaga na live kwa hivyo tu.
Oh, I get you.
Yes.
Oh, live iko na live.
Yes, good.
The future is bright.
Amen.
That one is powerful.
Yes.
Oh, live music iko na live.
Yeah, kwa sababu huyo mtu that time ana record, anaifanya, anaitoa kwa watu. But in studio unaweza imba ukarudia tena, unapata ni kama unatumia sana sana akili, but live unatoa moyo, maisha yani unapumua.
Mnatoa maisha ama uhai tu, napumua.
Yeah.
Ah, that is powerful.
Yeah.
Hiyo ni powerful sana.